Siku baada ya nyingine, Wakenya wengi wanaendelea kujitia hamnazo kuhusu hatari inayowakodolea macho. Wito wa mara kwa mara wa Wizara ya Afya kwa Wakenya kumakinika zaidi ukionekana kuingia kwa sikio moja na kutokea lingine.
Wengi unapata wakitembea wameteremsha mask iko hapa chini, inawekwa kama tai.
Ni ukweli kuwa baadhi yao wana sababu zinazoeleweka za kutoka nje, lakini kinachoshangaza ni tabia ya wengine kupuuza maagizo kama za kuvaa maski. Baadhi yao wanatembea ovyo ovyo mitaani wakibeba kifaa hiki muhimu cha kujikinga na korona mikononi. Wachuuzi ambao wamekuwa wakivuna pakubwa tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini wanasema sasa wateja wamepungua. Hili likiashiria uoga wa korona miongoni mwa Wakenya umepungua na hivyo basi kukosa kuona umuhimu wa kuvaa maski. Pili ni kuwepo kwa maski zinazoweza kutumika mara kadhaa.
Watu hawanunui maski sana, wameshazoea. Sijui kama ni vile watu waliambiwa, hata paipai ilionekana ikiwa na corona, sasa watu wamepuuza. Na by the way, watu wamerudi sana Nairobi.
Kinaya ni kuwa licha ya kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya virusi hivyo kila uchao, Wakenya wanaendelea kupuuza na kukiuka maagizo kuhusu usalama wao. Mitungi ya maji, vyeuzi na sabuni ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye vituo vya kuabiri magari ya usafiri wa umma na katika sehemu mbalimbali jijini Nairobi sasa zinazidi kupungua.
Hapa Nairobi ukienda mahali kuna mifereji, kulikuwa kumewekwa watu waoge mkono, hakuna maji. Sasa watu wamezoea, hata masabuni yenyewe hakuna.
Na sio jijini Nairobi tu, kaunti tofauti pia zimeshuhudia kulegezwa kamba katika vita dhidi ya COVID-19. Huko Trans Nzoia, katika hafla ya kutoa maski, vyeuzi na chakula cha msaada mjini Kitale, kamishna wa kaunti hiyo Samuel Ojwang ametoa onyo kuwa yeyote atakayepatikana bila maski atatiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani.
Operation itakuwa kali sana. Ule mwana bodaboda ama ule mwananchi ambaye atakuwa anaweka mask, basi tutakuwa tunamshughulikia vilivyo.
And the way they treat Kibra and the way they treat Mukuru kwa Njenga, they the same way they need to treat Saboti constituents.
Ni tabia kama hizi za sikio la kufa ambazo huenda zikailazimu serikali kuweka vikwazo hata zaidi ili kukabiliana na ueneaji wa virusi vya COVID-19. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.